Ndugu wasikilizaji na wanaruvuma kwa ujumla, mbele yenu naitwa Alois Mbilinyi, ni mtengenezaji au mkurugenzi wa kampuni ya Motomax Alternative Energy Limited ambayo inajishughulisha na utengenezaji wa mkaa mbadala chapa ya Motomax. Motomax ni mkaa mbadala ambao umetokana na mabaki ya mimea, hususan tunavyozungumzia malanda ambayo imetokana na viwanda vya mbao, lakini pia umetokana na pumba za mpunga ambazo kwa sehemu kubwa katika mji wetu wa Songea zinatupwa. Mabaki haya ya mimea yamechukuliwa na kutengenezwa kiutaalamu kupitia mashine mbalimbali tulizonazo kiwandani na hatimaye tukapata mkaa ndio ambao unaitwa Motomax. Na ndugu wasikilizaji na wanaruvuma kwa ujumla, sifa ya mkaa wetu huu wa Motomax ni kama zifuatazo. Mtakuwa mashuhuda toka tulivyoanza zoezi hili hapa hadi sasa hivi hatujashuhudia kiwango chochote kile cha moshi. Kwa hiyo mkaa huu hauna moshi kabisa. Lakini sifa yake ya pili, mkaa huu unawaka muda mrefu. Katika tafiti zetu tumeubaini mkaa huu unawaka masaa 3 hadi 4. Hivi kufanya kwamba mapishi ambayo ya kawaida yanachukua masaa 3 hadi 4 yanakuwa yamekamilika. Hii ni sifa ya pili ya mkaa huu. Lakini sifa yetu ya tatu juu ya mkaa huu ni kwamba mkaa huu kama vile ambavyo tumesema hautokani na ukataji wa miti, kwa hiyo unatunza mazingira. Ndugu zangu, kama mnavyojua, duniani huko mataifa mbalimbali yanapata mateso kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Yanatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanatokana na ukataji holela wa miti kwa ajili ya kuchoma mkaa. Sasa sifa kuu ya mkaa huu hautokani kabisa na ukataji wa miti, kwani tunatumia mabaki ya pumba za mpunga ambazo zimetokana na kilimo chetu, lakini yanatokana pia na malanda katika viwanda vya mbao, na hivi kufanya kwamba kwa 100% mali ghafi tunazotumia katika kutengeneza mkaa huu isitokane kabisa na ukataji wa miti. Kwa hiyo ni mkaa ambao umekuwa mkombozi kweli kweli katika mkoa wetu huu wa Ruvuma. Na nizungumzie juu ya matumizi yake. Mkaa huu tunatumia majiko haya haya ambayo tumeyazoea majumbani kwetu, kama mnavyoshuhudia mbele yenu kwamba ni jiko la kupikia la kawaida ambalo linatengenezwa mtaani. Kwa hiyo na mkaa huu pia utatumia majiko hayo hayo. Lakini pili, wakati wa uwashaji, mkaa huu utatumia njia zile zile ambazo unazitumia nyumbani kwa ajili ya kuwasha moto. Leo hii tulitumia vijiti hivi hapa kwa ajili ya kuwasha moto huu ambao mnauona mbele yenu. Kwa hiyo uwashaji wake ni ule ule ambao tumeuzoea majumbani kwetu. Ama tutatumia vijiti hivi, ama tutatumia kaa la moto ambalo tumeazima kwa jirani, ama njia yoyote ile ambayo tunatumia kuwasha pale nyumbani. Kwa hiyo namna ile ambayo unatumia kuwasha nyumbani ndio ile ile ambayo unayotumia kwenye mkaa wa kawaida, ndio ile ile ambayo utatumia kuwashia huu mkaa mbadala. Lakini mkaa huu mbadala unavunjika kawaida. Ule mkaa wa miti tumezoea wakati wa kuvunja labda unagonga chini hivi. Mkaa huu usiugonge chini. Wakati ukitaka kuvunja ili uwe chembe ndogo ndogo, unaukata tu kawaida hivi, unaukata tu hivi, unakatika na unauweka hapa. Kwa hiyo unatumia jiko la kawaida, unawasha kawaida. Matumizi yake kama mnavyoona ndugu zangu, mkaa huu matumizi yake ni yale yale ambayo tunayatumia manyumbani. Tutatumia kwa ajili ya mapishi ya nyumbani, lakini pia mkaa huu tutatumia mashuleni kwa wale wenye shule za boarding na shule za kawaida ambao wanapika mashuleni. Hauna haja tena ya kuanza kufikiria nitapata wapi nishati kwa ajili ya kupikia. Motomax imekuja kwa ajili ya kutatua changamoto ya mapishi. Kwa hiyo mashuleni mkaa huu utatumika. Vile vile mahospitalini tunajua unatumika sana kuni pamoja na mkaa. Kwa hiyo mkaa huu unafaa pia kwa ajili ya kutumika mahospitalini kupika chakula na vitu mbalimbali. Mkaa huu unafaa pia kutumika na taasisi zetu mbalimbali za serikali. Hususan tunazungumzia, tunazo magereza ambazo zinatumia kuni na zinatumia mkaa kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo ni mategemeo yetu pia taasisi mbalimbali za serikali zitakuja kutumia mkaa huu kama vile magereza, lakini pia majeshi yetu, kambi za vijana kama JKT ambao wanapika chakula kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba watatumia mkaa huu kwa ajili ya nishati ya kupikia. Vile vile tunategemea mkaa huu utumike na mamalishe. Kama mnavyoona, mamalishe ulikuwa unatumia hela nyingi kwa ajili ya mkaa. Sasa mkaa huu umekuja kwako mamalishe, na ndio suluhisho la mapishi yako. Tunategemea pia mkaa huu utumiwe na vijana wanaochoma chipsi. Kwa vijana mnaochoma chipsi, mlikuwa mnatumia mkaa mwingi kwa ajili ya uchomaji wa chipsi. Sasa suluhisho limefika. Choma chipsi kwa kutumia mkaa wa Motomax. Mkaa kidogo, moto mwingi. Vile vile watu wa mahotelini, tunategemea kwamba watu wa mahoteli watatumia mkaa huu. Na Songea tunazungumzia, tunazo hoteli kubwa kubwa na sehemu zenye starehe ambazo wanapika chakula kwa wingi. Na ndugu zetu wa Chantabuli, ndugu zetu wa Lachazi, Lamoli, huko mnako endelea na shughuli zenu, tumewaletea mkaa bora wa mapishi Motomax, mkaa mbadala. Kwa hiyo tunategemea matumizi yale yote ambayo tunatumia kwa ajili ya mkaa. Sasa tutaachana na matumizi ya mkaa wa miti na tutahamia sasa kwenye matumizi ya mkaa badala. Jambo la mwisho niwaeleze wazi kwamba mkaa huu umesajiliwa na serikali chini ya kitengo mahususi kinaitwa TFS au watu wa misitu. Ukifika pale watu wa misitu wanazo habari juu ya mkaa huu. Kiwanda hiki wamekifungua au wamekisajili wao rasmi. Kwana wao wamethibitisha kwamba mkaa huu ni mkaa mbadala, hautokani na ukataji wa miti, ni rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo wakatutunuku cheti cha usajili wa mkaa huu wa Motomax. Ndugu wasikilizaji na wanasongea kwa ujumla, naamini nimeeleza kwa kifupi sana, lakini nategemea pia kutakuwa na maswali.